Mungu ngao yetu, angalie umtazame uso Kristo wako. E Mungu ngao yetu, angalie umtazame uso Kristo wako. Hakika siku moja katika nyumba zako ni bora kuliko siku elfu. Hakika siku moja katika nyumba zako ni bora kuliko siku elfu. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai, aliye hai. Mungu ngao yetu, angalie umtazame uso Kristo wako. E Mungu ngao yetu, angalie umtazame uso Kristo wako. Hakika siku moja katika nyumba zako ni bora kuliko siku elfu. Hakika siku moja katika nyumba zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu.
Tusome kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 23 aya ya 20 mpaka aya ya 23 hivi. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, msikizeni sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali maadui zako. Ndugu zangu, hapa leo tunaingizwa katika jambo lingine la kututia matumaini na furaha kubwa sisi tunaoishi hapa duniani, kwamba Mungu ametupatia malaika watulinde na watuongoze. Kwa hiyo kila mmoja ana malaika ambaye Mungu amemdhaminisha kazi ya kumtunza na kumwongoza. Hivyo jisikie salama kutokana na haya anayosema Mungu. Endelea kushirikiana na huyo malaika ambaye yuko pamoja nawe. Sasa tunapokuja katika swala la sisi kuwa katika mapambano na shetani, Tuanzie hapo kujisikia salama. Kama tunaamini kwamba shetani ni malaika, na wewe unaamini pia kwamba unaye malaika mlinzi, wewe lazima ujisikie salama, kwa sababu kama ni mapambano, malaika yupo wa kukusaidia katika mapambano yale. Wewe kinachobidi ni kujibana kwa huyo malaika, ukimsikiliza na kumtii, ili yote yanayopita hapa duniani yapite bila kukudhuru wewe unayelindwa naye. Jambo hili la kwamba sisi tunalindwa na hivyo tujisikie salama hapa duniani linatangazwa huko na huko. Hata Yesu Kristo mwenyewe anatangaza katika Injili yake au Injili ile ya Yohana sura ya 10, mafuta ya wakatekumeni hapa ambayo ni mafuta ya kinga dhidi ya maadui wa kiroho. Mkristo, sababu ingine sasa ya pili au kinga ya pili ndio hiyo malaika wake mlinzi ambaye tumetangaza sasa hivi kwa somo tulilolisoma kutoka kitabu cha Kutoka sura ile ya 23, aya hizo za 20 mpaka 23. Kinga ya tatu kwa Mkristo ni majina ya Yesu na Maria ambayo malaika wabaya, yani mashetani, wanayaogopa na wanakimbia. Kasome vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 aya ya 11 au aya mpaka ya 19. Taona vizuri imeelezwa. Mashetani wanaogopa majina ya Yesu na Maria kwa pamoja. Kinga ingine ambayo Mkristo anayo ni ngome ya kanisa. Ndani ya ngome ya kanisa Mkristo yuko pamoja na wenzake, na hivyo hawezi kushambuliwa na shetani kirahisi kwa sababu yupo pamoja na wenzake. Mkristo yeyote atakayekuwa peke yake peke yake anaweza kujifanya mwenyewe chambo chao maadui wa kiroho. Jambo lingine ambalo Mkristo analo anaweza kulitumaini katika kupambana na maadui zake wa kiroho ni akili yake na utashi wake. Tunaambiwa na Yakobo, ukimpinga shetani, ukiamua kumpinga anakimbia, wakati ukimkaribisha Mungu anakaribia. Yakobo sura ya 4 aya ya 7 mpaka ile ya 8. Kwa hiyo sasa, kwa ngome hizi hapa, hofu yetu juu ya shetani lazima ipungue. Hofu yetu juu ya shetani na nguvu hizo mbovu mbovu lazima ipungue, kwa sababu tumepakwa mafuta ya wakatekumeni, tunalindwa na Yesu Kristo, tuna malaika mlinzi, tuna majina ya Yesu na Maria wanaogopa shetani, tunaishi ndani ya ngome ya kanisa na tuna akili na utashi. Hivyo mwanadamu anayesema amepagawa na shetani, hasa kama ni Mkristo, aangalie ubovu ulioingia katika maeneo haya au katika kufuli hizi nilizozitaja. Inakuwaje uingiwe na shetani na shetani akae ndani yako wakati una malaika mlinzi wa kupambana nawe? Kwa mfano, anakuwaje shetani aingie katika nafsi yako wakati ulipakwa mafuta ya kinga? Nini kimetokea mpaka mafuta yale yaka expire, yani yaka isha nguvu yake, Kiswahili yakachotora.
Umefanya nini wewe mpaka malaika wako mlinzi akimbie na ampatie nafasi malaika shetani? Umefanya nini mpaka umedondoka katika mikono ya Yesu Kristo aliyeahidi kukulinda wewe kwa sababu umekabidhiwa kwake na Mungu? Kwa hiyo kama mtu anasema amepagawa, kosa kubwa ni lake mwenyewe. Hilo tuseme vizuri bila kumung'unya, ili watu tuanze kurekebisha maisha yetu na shetani akae mbali nasi. Ndugu zangu, shetani kwa ushindi wa Yesu Kristo na haya tuliyosema, tunaweza kumdharau. Tunamdharau sio kwa sababu sisi tunaweza kupambana naye moja kwa moja, ila kwa sababu Yesu Kristo yuko upande wetu na anaweza kutuimarisha. Ndio maana kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 aya zile ya 17 mpaka 21 sema kwamba tunaweza kumvalia shetani silaha: ukweli, uaminifu, kupenda kuhubiri habari njema, kuwa na imani, kulijali neno la Mungu na kadhalika. Hizo ndizo zinaitwa silaha za kiroho. Basi mtu ujikamilishe wewe mwenyewe katika silaha hizo, na ukumbuke jinsi ulivyolindwa na ulivyotengenezwa na kanisa dhidi ya mwovu shetani, ili uishi kwa amani. Vinginevyo ukiishi katika hofu, utaota ndoto nyingi sana za kukutia hofu. Wataalamu wanasema mtu mwenye wasiwasi, mtu mwenye hofu, mtu asiyeishi na amani anaota ndoto mara 7 zaidi ya mtu ambaye ametulia. Kwa hiyo ukitaka uhangaike zaidi na zaidi, ukitaka uwe na hofu zaidi na zaidi, achana na kutulia, achana na kusahau haya. Utulie, ulale usingizi mnono, uamke vizuri na utembee katika mazingira haya kwa kujiamini. Si kwa sababu shetani hayupo, ila kwa sababu shetani hakuwezi na wewe umelindwa vizuri. Askari mwenye silaha, mwenye mavazi mazuri hawezi kuogopa adui ambaye anakuja kumvizia. Wakati wowote aje, atakuta mwenzake yuko macho na atapambana naye. Kwa hiyo ishi vizuri Mkristo kwa kujiamini, kwa sababu ya hayo niliyokuambia, umelindwa, na ukitilia maanani unaye malaika mlinzi anayetembea na wewe siku zote, uko salama salama salimini.